Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limemwachia kwa dhamana moja ya wanaharakati na mkurugenzi wa kampuni ya GH Foundation, Godlisten Malisa, ambaye alikuwa anashikiliwa kwa mahojiano ya tuhuma kadhaa ambazo alikuwepo nazo kuhusiana na taarifa ambazo alizoziandika kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya mawakili ambao walikuwa wanasimamia kesi hiyo, wakili Hekima Mwasipu, amesema Malisa amehojiwa mara mbili, tulikuwa tunasubiri tuhojiwe mara ya tatu. Ameachiwa kwa dhamana na kusain bondi ya shilingi milioni 10. Ilikuwa saa 7 usiku kwa maelekezo ya kuwa leo Juni 8, 2024 saa 3 asubuhi impeleke kwa ajili ya mahojiano ya mara ya tatu. Na kama ameongeza ya kwamba tulipotoka kumpeleka hospitali ya KCMC kwa kuwa afya yake haikuwa vizuri, ana homa, kifua kinamsumbua na mwili uliishiwa nguvu. Haya yalikuwa ni maelekezo ya moja wa mawakili ambao walikuwa wanasimamia, wakili Hekima Mwasipu, ambaye aliweza kuzungumza kwa upande wake jinsi ambavyo hali ilivyo. Takumbuka ya kwamba Godlisten Malisa, mwanaharakati na mkurugenzi wa GH Foundation, alikamatwa Juni 6, 2024, muda mfupi baada ya kesi ambayo ilikuwa ikimkabili kati yake na meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kuweza kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naam, jeshi la polisi limemwachia kwa dhamana Godlisten Malisa. Hii ilikuwa ni majira ya saa 7 usiku wa kuamkia tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Baada ya kuachiwa moja kwa moja, yeye pamoja na wakili wake wakiongozwa na wakili Hekima Mwasipu wakawa wameelekea hospitali ya KCMC kutokana na hali ya kiafya ambayo alikuwepo nayo Godlisten Malisa kudaiwa ya kuwa kutokuwa nzuri. Kwa hiyo kutokana na situation hiyo, basi akabidi waweze kuelekea katika kituo cha afya. Tutakumbuka wakili Peter Kibatala alizungumza juu ya swala ambalo linamhusu Godlisten Malisa kwa kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea tangu alipokamatwa akiwa mahakamani Dar es Salaam, kisha akiwa mahakamani Dar es Salaam, na baada ya hapo akawa amesafirishwa hadi mkoani Kilimanjaro. Usiku wa kuamkia leo tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, taarifa za kuachiwa kwake ziliweza kutoka kutokea kwa watu wake wa karibu akiwepo wakili Hekima Mwasipu.